You are supposed Hallelujah.
Haleluya. Mkono wako na uinuliwe juu ya nani?
Your hand must be raised against Your hand.
Mkono wako. Hebu sema mkono wangu
Say that my hand against my
juu ya maadui zangu, na hao maadui zangu wakauawe kwa jina la Yesu, wakafe kwa damu ya Yesu.
and those enemies. Let them be killed. In the name of Jesus. Let them die. By the blood of Jesus.
Huo mkono wako una maana sana, usiupuuze.
Your hand has a great
Tumia mkono wako
All the time that you are using your hand for the enemy.
kwa ajili ya adui, Uwe na uhakika kila jambo linafanyika vile unavyotaka.
You must be sure that everything that you do it be done as you want.
Usiwe na mashaka na chochote.
Don't be afraid of anything.
Mkono wako unaposema na kuinulia mkono niliyoshika upanga,
Your hand. When you say that I'm raising my hand, that I'm using my chest.
Upanga hauonekani kwa macho ya nyama, katika ulimwengu wa roho nimelibeba panga lenye makali kushoto na kulia, lenye makali mbele na nyuma, Nikishusha nakata, nikipeleka, nikishusha, kishusha, sema nakata kwa jina la Yesu.
Can never be seen by this But in the spiritual, I have carried the machete in the left and the right, in the front and the back. In the name of Jesus.
Hivyo ndivyo Mungu anakokusudia.
That's
Mkono wako na uinuliwe
Let your hand be raised against your enemies.
juu ya maadui zako, Sio mtu mwingine akuinulie mkono, ni wewe uinue mkono.
Not anyone to raise their hand. But it's you are supposing to raise your hand.
Gonga kifua chako, sema ni mimi.
Beat your chest. Say that it's me.
Rudia, sema ni mimi.
Repeat and say that it's me.
Natakiwa kuinua mkono wangu na Bwana anisaidie, aniinulie mkono wangu.
I'm supposing to raise my hand. And let Lord help me to raise my hand.
Mungu anisaidie, aniinulie mkono wangu juu ya watu wabaya, juu ya maadui zangu, na huo mkono ukakumbane na kila anayetia changamoto kwenye maisha yangu, asiachwe salama, kama andiko lisemavyo, na akauliwe mbali, kama andiko lisemavyo, na akauliwe mbali, Akauliwe mbali.
Let God help me to raise my hand against evil people, against my persecutors. And that hand to go direct anyone that put that block my way, not to be left. And the scripture let them be cut Scripture says, be killed. Be killed.
Hebu sema wote, wote, wote wakauliwe mbali, Wote, wote, wote wakauliwe mbali, wote, wote, wote wakauliwe mbali, walio ndani ya mapango, walio ndani ya mapangala, walio kwa waganga, walio kwa washirikina, hao ni adui zangu, hao ni adui zangu, hao ni adui zangu, hao ni adui zangu, wakauliwe.
All of them. Let them be.
Pigie Bwana makofi ya sana. Sema wafe kabisa.
Let them die.
Rudia, sema wafe kabisa.
Repeat again. Die.
Ukiona hii safari haikuhusu, kaa pembeni, tuachie tulioamua, hatua kwa hatua, mbele kwa mbele, nyuma kwa nyuma, kushoto kwa kushoto, kulia kwa kulia, tutakwenda.
This journey is not Then let us go. Step by
Maandiko yamesema nenda nao, nenda nao.
Go them.
Pigie Bwana makofi.
Give your clap to the Lord.
Mungu anasema tembea nao.
God is saying that walk with them.
Mungu anasema nenda nao.
He said
Anazungumza Mungu anasema
is right.
Hivi naongea na mtu anaongea
Am I talking to someone or to myself?
Sasa wewe unabaki unasikia.
And you just say that.
Wametuma bundi.
Say that they are
Amelia kweli bundi leo.
It cried a lot today.
Bundi kalia mpaka nimekosa amani.
It cried I lose my inner peace.
Unakosa amani. Unakosa amani na wewe ni rungu la Bwana.
How can you lose your inner peace and you are the weapon of the Lord?
Hebu muangalie mwenzako.
Just look at your fellow.
Mwangalie huyo jirani yako.
Look at your neighbor there.
Mwambie unakosa amani.
And say that you are the weapon of the Lord.
Unakosa amani.
How can you lose peace?
Kirungu cha Mungu wewe.
Weapon of the Lord, you.
Hasa kama wewe ni kirungu unakosa amani.
If you are the weapon of the Lord and you lose your peace,
Nani amekuroga wewe?
Who bewitched you?
Mwangalie mtu muulize amekuroga nani?
Just look at your fellow and ask him.
Huyo mchawi wako hata kama amekufa namshukia kwenye kaburi.
Who is your witch? And if your witch dies,
Hata kama walishazika na kumbana naye na mifupa, hata kama mifupa imeoza na kumbana na nywele, oza udongo ni yeye, kwenda naye kulia na kwenda naye kushoto na kwenda naye mbele, hatarudi mtu. Sema.
Wapiga kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hakuna kumwacha salama, hakuna kumwacha salama.
No one is going to be Enemy is not a good person.
Adui sio mtu mzuri. Potelea mbali ni mama yako,
It doesn't matter if it's your mother.
potelea mbali ni baba yako.
It doesn't matter if it's your father.
Hata mama yangu nilimwambia, nikamwambia jina la Yesu, inua mguu wako, kanyaga chini, sema mmekwisha.
My mother, I told We are finished.
Katika ulimwengu wa macho ya nyama haujaona, lakini katika ulimwengu wa roho vita ni kubwa na imefanyika.
In this normal eye, you can The war is high and it's
Huo upanga hakuna anayeweza kuzuia. Haijalishi umeushikaje, haijalishi umeurushaje, haijalishi umepelekaje, kwenye ulimwengu wa roho imekuwa.
So it has already happened already.
Gonga kifua chako, sema leo na wadaka, mkiwa uchi, mkiwa na vigagulo, mkiwa na madela, mkiwa na misuli, leo na wataka.
Beat your chest. Today I'm going to while you are there, while you have your clothes, while you have the while you have the Lord.
Nipige nisipige?
Piga.
Ngoja nikanyage waya.
Piga baba.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali walipokuwa wanakorogea,
The place where they are doing their
wewe na mimi hatupajui, lakini Mungu anatujulisha
I and you were
Kabisa.
Give us information that they were there.
kwamba walikaa pale na mkeka ni ule na vigoda vyao ni vile, na sisi tunaenda kwenye vile vigoda na ile mikeka yao.
The marching their chairs
Neno la Bwana linasema alikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Hebu sema na wakimbiza hapo, sema na watawanya hapo. Ninaona sufuria lenye nini?
I'm seeing a pot With the water.
Lina nini? Maji yana nini?
With the hot water.
Yanayotokota.
With the hot water.
Ehe.
And the face
Umeelekea
Upande wa kaskazini.
Or the pot is on the northern side.
Kwani mdomo sio huu?
Ndio.
Kwa hiyo umeelekea
Kaskazini.
So it's faced the northern side.
Sufuria
Pot.
Limegeuzwa hivi, lakini lina maji yanatokota.
It was turned like this, but there is a water.
Ndani ya haya maji, ndani ya hili sufuria, Maji hayawezi kutokota bure kama hakuna sababu.
Pot. The water can If it's not, if there is no reason.
Ndio.
Ukichemsha maji unataka nini? Sikunywa. Unayapika maji ili nini?
You are preparing water for what?
Kuoga.
Wakati mwingine unayapika maji ili kunyonyoa kuku.
In other time, You prepare a hot water so as you can
Ndio.
Hello?
prepare a chicken.
Amina.
Unapika maji yachemke ili umwage kwenye kunguni.
At the moment you prepare hot
Ndio.
Sasa msinishangae,
water so as to kill the insect.
Kabisa baba.
Unayapika maji yaive ili uyanywe baadaye yakipoa.
In other moment you prepare hot water
Amina.
Si ni sawa?
Ndio.
so as to kill the water.
Maandiko yanasema lisufuria lililowekwa
The scriptures are saying that the pot that was put
Maji.
limewekwa maji
that has water
Ndio.
na maji yanatokota na mdomo wa hiyo sufuria
and the water is hot and the face of the
Kabisa.
umetazama kaskazini.
Kaskazini.
Na maandiko yanasema
Ndipo Bwana akaniambia,
ndipo Mungu akasema,
toka kaskazini mabaya yatatokea
toka kaskazini mabaya yatatokea
na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii.
na kuwapata watu wote wanaokaa katika nini?
Nchi.
Naongea na mtu.
Amina.
Mabaya yanatokea wapi?
Kaskazini.
Evil things are starting from the
Yatawapata watu wa wapi?
Wa nchi hii.
northern side and it will come direct to the people of this nation.
Mabaya yanatokea mahali,
Ndio.
The evil things are coming from somewhere else.
yanakuja na kuwapata watu wa mji huu.
Coming directly and face the people from this
Ndio.
Hello?
city.
Amen.
Hello.
Lakini maji haya
But this water
Ndio.
na sufuria hii, nani anayechemshwa maji?
and this pot, who is preparing the hot?
Maji yanachemshwa kwa kusudi lipi?
The hot water are prepared for
Haya maji yanayotokota
This hot water are prepared for what?
yanatokota kwa lipi? Nipandishe juu. Ezekieli 11 mstari wa kwanza na 13. Nipandishe nisome.
Tena Roho ikaniinua
Tena Roho ikaniinua
ikanileta hata lango la upande wa mashariki
ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana
wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
lililoelekea upande wa mashariki, na tazama,
Na tazama, mahali pa kuingilia
mahali pa Watu.
Mstari wa pili.
Nipandishe hapo.
Akaniambia, mwanadamu, hao ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya
Mungu akaniambia, wewe mwanadamu, hawa ndio watu wale wanaotunga uovu na kutoa mashauri mabaya
ndani ya mji huu.
Na katikati yao nikamwona Yaazania.
Kumbuka hili jina, anaitwa nani?
Mwana wa Azuri.
Mwana wa nani?
Wa Azuri.
The son of who?
Mwana wa nani?
Wa Azuri.
The son of who?
Ehe.
Na Pelatia mwana wa Benaya.
Watu wangapi hao?
There were how many people?
Wapo watu wangapi hao?
There were how many?
Nao ni wa
Ni wakuu wa watu.
And these people,
Nao ni wakuu
wa watu.
And they were the leader of those
Anasema
Akaniambia, mwanadamu, hao ndio wale watu watungao uovu na Wawili.
Ehe. Watu wangapi?
There were how many Who
Wanaotunga nini?
Uovu.
created what?
Watu wangapi?
There were how many people Who created?
Wanaotunga nini? Hawajui, lakini ni watesi.
Oh, you don't know them. But they are persecutors.
Anasema na
And he said that na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.